Raha ya mahali pa juu. Raha ya mahali pa juu. Andika haraka haraka hapo, tuendelee kidogo. Tunapozungumzia raha ya mahali pa juu, tunazungumzia starehe iliyo katika kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Hii sasa kwa kuchambua zaidi, tunazungumzia starehe au raha au pumziko, kwa sisi tunasema resti iliyo katika, sisi Waluguru Kiluguru, resti iliyo katika kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu ape sifa. Na kutokana na mfululizo wa somo letu la mlima wa nyumba ya Bwana, tumeona vitu vingi tangu kule mwanzo. Tumeona mlima wa nyumba ya Bwana, tumeona ndani ya kuwa mlima wa nyumba ya Bwana, tukajifunza kwamba mlima wa nyumba ya Bwana ni mimi na wewe. Tukaenda tukajifunza kuwa ndani ya mlima nyumba ya Bwana, nani anayetakiwa kuwa ndani ya mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu ape sifa. Tumejifunza habari ya kuwa njia ya mlima wa nyumba ya Bwana. Tumezungumzia habari ya njia ya kupaendea mahali pa juu. Bwana Yesu ape sifa. Tumeona kwamba Kristo ndiyo njia na Kristo ametufanya sisi kuwa njia. Bwana Yesu ape sifa. Ya kupaendea mahali pa juu pa nani? Pa Mungu aliye hai. Bwana Yesu ape sifa sana. Tumejifunza vitu vingi kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana, na somo hili limetoka katika ile Isaya ambayo ni neno letu la msingi, Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Hapo ndipo tulipokuwa tunapoendelea napo, maana hata leo tunaanzia hapo, tunatokea hapo na kuendelea. Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Isaya sura ya
Mama asante, samani kidogo, ila usitoke hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia raha ya mahali pa juu, tunaenda kutazama ule mstari wa 4 sasa. Mstari wa 4 wa ile sura ya 2 ya Isaya. Tumeanza mstari wa 2, tumepata mlima wa nyumba ya Bwana, tumekuja tumepata kuwa ndani ya mlima wa nyumba ya Bwana, tumepata kuwa njia ya mlima wa nyumba ya Bwana, njia ya kupendea mahali pa juu tumepata. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mstari wa 3 anasema, na mataifa wataenda makundi makundi, watasema twendeni juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mlimani, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Wanamtaja Mungu wa Yakobo kwa sababu Yakobo amefanyika kuwa baraka. Wanamtafuta Mungu wa Yakobo kwa sababu wamemwona alivyofanya kwa Yakobo. Kwa hiyo hamasa na shauku zao zimekuja baada ya kumwona huyo Mungu alivyofanya kwa Yakobo. Yakobo amefanyika kuwa njia ya watu kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo amefanyika kuwa njia ya watu kumgeukia Mungu. Yakobo amekuwa shule. Watu wameona namna ambavyo ilivyo bora kukaa na Mungu. Watu wakaamua kuacha njia zao na kumwendea Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumeona, na leo tunazungumzia baada ya kupanda, kutumia hiyo njia ya kwenda mahali pa juu. Tunazungumzia maisha ndani ya mahali pa juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna raha sana. Maisha ndani ya mahali pa juu pa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa ni pana raha sana. Mahali hapa ni pazuri sana. Mahali hapa kila mtu anapatamani. Mahali hapa kila mtu anapahitaji. Mahali hapa pametolewa ili watu wapate kustarehe. Mahali hapa pametolewa pawe mwanzo wa maisha mapya kwa watu wote watakaopafikia. Bwana Yesu ape sifa. Haya mama, hebu tusome hapo. Angalau tupate picha kidogo. Tuanzie mstari wa pili tusome mpaka wa 4. Alafu tutarudi kwa wa 4 ule.
Isaya 2:2-4.
Naam.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Naam.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twendeni juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Na maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Bwana Yesu.
Mstari wa 4. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Baada ya mataifa kufika mahali pa Mungu aliye hai, Mungu alichofanya ni kuyakemea mataifa mengi, kuyakemea katika hali zao, kuyakemea katika misimamo yao, kuwakemea katika tabia zao, ili wamrejee yeye. Na mataifa yale makorofi yaliyokuwa na mikuki kwa ajili ya vita, yaliyokuwa na mapanga kwa ajili ya vita, hayo mataifa yatabadilisha matumizi, yatageuza matumizi ya silaha zake kutoka kwenye silaha za vita kwenda kwenye silaha, kwenye vifaa vya kilimo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema mikuki itakuwa mapanga, itakuwa miundu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mapanga yatakuwa majembe. Hawatajifunza vita tena. Ina maana kama mshika mkuki kwa ajili ya vita amevua mkuki wake umekuwa miundu, sasa atajifunza kupanda mgomba au mkahawa. Sijui huyu nabii alizaliwa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Ili autumie ile mundu yake ile kwa ajili ya kupogolea mazao yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hawatajifunza vita tena. Na nchi itakayoachana na vita, ina maana kwamba imekubali amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mahangaiko yamekoma, watu wataishi kwa kustarehe. Tunapotazama hapo kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana, tunaona kuna mabadiliko ya maisha kutoka kwenye maisha ya vita kuingia kwenye maisha ya kustarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka kwenye maisha ya vita kuingia kwenye starehe, kwenye maisha ya kustarehe. Na huu ni unabii ambao Isaya anautoa baada ya kumtazama Kristo, baada ya kufunuliwa majukumu aliyopewa Kristo mbinguni na ulimwenguni humu. Bwana Yesu apewe sifa. Anamtazama Kristo katika uhalisia wake kwamba ni mapinduzi ya maisha ulimwenguni humu na mbinguni. Anamtazama Kristo katika Uhalisia wake kwamba ni mapinduzi ya maisha ndani ya mioyo ya watu. Anamtazama Kristo kwamba ni matengenezo, na yeye ndiye mahali petu pa juu, Yesu Kristo, na yeye ndiye sababu ya sisi kupokea matengenezo, kwa sababu ya ile injili ya amani tunayoipokea, kwa namna inavyotufunulia vile ambavyo Mungu ametufanya katika mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapo kwamba ni mahali pa kustarehe sana. Ni mahali ambapo kila atakayeingia hapo hatataabika tena, hatakosa amani, hataumia moyo, hatakula chakula chake wima wima, hatolala jicho moja na jicho moja akasikilia mivumo ya vita, hatolala mlangoni, hatojisumbua kwa chochote, kwa sababu amefika mahali, amefika katika nchi ambayo vita imekemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Vita imekemewa. Na Kristo kwa kufa kwake msalabani amekemea vita vyote ndani yetu. Maana yeye alijitoa kwa ajili yetu ili tulipokuwa katika utumwa tuingie katika uhuru, tuhesabike kuwa wana wa Mungu kwa ajili yake. Ndani yetu vita imekwisha, kwa sababu vita vyote ilivyokuwa inapigana ndani yetu imetokana kwa ajili ya dhambi zetu. Na yeye Yesu Kristo alipokuja kwa Roho wa Bwana amepokea adhabu maradufu kwa ajili ya dhambi zetu zilizokuwa zinaleta vita ndani yetu, ili katika yeye si tupate kustarehe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndiye aliyechukua madhaifu yetu. Yesu ndiye aliyechukua adhabu zetu. Yesu ndiye aliyechukua adhabu tuliyotakiwa tupewe kwa sababu ya dhambi zetu. Kama anavyosema katika Isaya 53 kwamba hakika ameyachukua madhaifu yetu, amechukua masikitiko yetu. Sisi tulidhani tumepigwa, amepigwa, tulikafikiria kwamba amepigwa na Mungu kwa sababu alikuwa mkosa. Lakini alichubuliwa kwa makosa yetu. Aliteswa kwa ajili ya maovu yetu, ili sisi tupate amani. Yeye alipewa adhabu, anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepona kwa sababu yeye amejitoa. Kwa hiyo kitendo cha Kristo Yesu kujitoa kwa ajili yetu, amejitoa ili sisi tutembee katika starehe, kwa sababu kama asingejitoa tulitakiwa tulipe. Bwana Yesu apewe sifa. Tulitakiwa tulipe. Yeye amejitoa kwa badala yetu ili sisi tuishi katika uhuru, ili sisi tuishi katika amani. Kwa hiyo Kristo Yesu tunapomtazama ndiyo starehe yetu. Tunapompokea Kristo, tunampokea kwa imani. Haleluya. Tunampokea kwa imani. Kwa imani katika ufahamu gani? Kwa imani katika ufahamu huu kwamba yeye ndiye aliyechukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili sisi tulipokuwa wafu kwa sababu ya mambo ya dhambi tuwe hai kwa sababu ya mambo ya haki. Na yeye ndiye aliyepigwa ili sisi tupone. Tunapompokea Yesu tunampokea kwa imani kwamba ameyachukua masikitiko yetu yote, amejitwika na huzuni zetu zote. Tunapompokea Yesu Kristo tunampokea kwa imani kwamba yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu, kama vile Waisraeli walivyotoka Misri kwa kumchinja mwana kondoo wa kufugwa. Kristo ametutoa katika utumwa, sio Misri. Sisi hatukutoka Misri. Utumwa katika mikono ya Ibilisi, utumwa katika magereza ya dhambi. Yesu Kristo ametutoa kwa kujifanya kuwa kama mwana kondoo asiye na hila wala waa. Yesu apewe sifa. Kwa tunapompokea Kristo Yesu, tunampokea kwa imani katika ufahamu huu kwamba yeye ndiye sababu ya uhuru wetu, kwa sababu yeye hakujua dhambi wala hila haikuonekana ndani yake, lakini alitolewa kama mdhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuliokuwa katika hali ya dhambi tupate kuhesabiwa haki katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo imani yetu kwa Kristo lazima ione mabadiliko. Imani yetu kwa Kristo lazima itembee katika matengenezo, kwa sababu yeye hakujitoa atuache bure. Akajitoa na kutuleta katika mabadiliko, akatutoa na kutuhamisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema katika Kolosai sura ya kwanza Kolosai sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 12.
Kolosai 1:12. Kolosai 1:12. Mkimshukuru Baba aliwastahilisha kupokea neema ya urithi wa watakatifu katika
Mama soma vizuri. Anza tena mama yangu mzuri.
Kolosai 1:12.
Naam.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naam. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yenu wokovu mlio nao kwa Kristo. Unajua watu wengine wanatafuta wokovu mfukoni, wengine wanatafuta wokovu sijui wapi. Wokovu huwezi kuupata nje yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu mlio nao kwa Kristo ni ninyi kuwa na shukrani katika habari njema mlizopokea kwa Mungu juu ya Kristo Yesu mwanae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amemtoa mwanao pekee kwa ajili yetu. Alimtoa mwanawe pekee kwamba ili atuhamishe kutoka katika nguvu za giza, atuhamishe katika ulimwengu wa roho kutoka katika nguvu za giza. Cha kwanza katika kumpokea Yesu lazima uamini kuhama. Lazima uamini kuhama. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna kuhama, kuna kusafiri kabisa, kama vile ulipotoka kwenu kijijini na kuja mjini, kutokwenda katika mkoa unaoishi, katika mji unaoishi. Kama usipoweza kutafuta mambo ya kwenu katika mji unaoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwenu kuna mambo ambayo yalikuwa yanapatikana, usifikirie kwamba kila mji yanapatikana. Kuna maisha ambayo umeyakosa kwa sababu umehama mji. Kuna kuhamishwa katika ulimwengu wa leo. Kristo ametuhamisha, Mungu ametuhamisha katika Kristo Yesu. Kristo Yesu alipotolewa kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, Mungu ametuhamisha. Tumehamishwa kwa ile sadaka ya nafsi ya Kristo kutoka katika nguvu za giza. Haleluya! Katika nguvu za giza, hizi nguvu za giza zilitupata kwa sababu tulikuwa tunastahili kushikwa nazo kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu. Tumehamishwa hapo kutoka katika nguvu za giza. Mungu akatuhamisha katika Kristo Yesu. Nimesema moja, kuhamishwa. Tumehamishwa, lakini mbili, akatuhamisha na kutuingiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uamini kwamba umehamishwa. Na ndio maana watu wakiokoka, watu wakimpokea Yesu, matatizo yanakoma, maisha mabaya yanakoma, magonjwa yanakoma, watu waliokuwa wanafuatiliwa na mizimu inakoma. Kwa sababu gani? Kuna kuhamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuhamishwa, kuna kutolewa katika maisha hayo ambayo alikuwa analeta tabu ndani yako, kuingia katika maisha mapya yenye starehe. Kuna kuhamishwa. Sema kuhamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukubali kuhama, lazima ujue kuhama, lazima uzingatie kuhama kwamba umehama, na lazima useme kwamba nimehama. Wakija kukudai, wakija kukuulizia watu wa kwenu, mjumbe wa nyumba kumi, sijui ni balozi wa nyumba kumi wa kijijini ulikozaliwa, akikudai chochote, wana stakabadhi ya kwenye kijiji ulichozaliwa, akikukuta kama amekukuta da na umepanga huko da, mwambie nimehama kule, mwambie nitajibu kwa balozi wa huku. Anakwambia hey, John, wewe mbona mkorofi sana? Sisi tunachimba barabara ya kwenda Kilema kule juu tunachimba. Wewe hujajitolea hata siku moja. Mwambie mimi najitolea huku. Bwana Yesu apewe sifa. Usianze kushikwa kwa kesi sio kuhusu. Haleluya, haleluya. Na lazima ujue kwamba huu ufalme wa nguvu za giza ni ufalme wa ibilisi. Huu ndio unaobeba magonjwa, huu ndio unaobeba mikosi, huu ndio unaobeba taabu, huu ndio unaobeba faraka na uzushi na kila neno baya. Huu ufalme Mungu ametuhamisha kwa huruma yake, kwa kumtoa Kristo yeye asiyejua dhambi, Division ziko nyingi. Division 1, Division 2, Division 3, division ya makosa ya jinai. Sijui umepata division gani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini mtu mwenye ufahamu mzuri lazima ajitambue kwamba katika huyu Kristo niliyempata kuna kuhamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuhamishwa kutoka katika nguvu za giza. Hizi nguvu za giza zilinitambua kwa sababu ya mienendo ya kwanza, hii mienendo isiyofaa. Anasema katika Efeso 1:18, mfahamu kwamba mlikombolewa mtoke katika, mpate kutoka katika mienendo isiyofaa mlioipokea kwa baba zenu. Mfahamu mambo hayo katika wokovu mlio nao. Yes, mmempokea Kristo. Mmempokea Kristo ili iweje? Bwana Yesu apewe sifa. Mmempokea Kristo ili kifanyike nini? Haleluya, haleluya. Mmempokea Kristo kwa ufahamu gani? Lakini ufahamu mlio nao ili mizimu iwakimbie, ili mizimu isiwaweze tena, ili mapepo yasiwaweze tena, ili nguvu za giza zisiwapate tena, ili wachawi wasiwapate, ili roho za kurithi za babu zenu na bibi zenu zisiwasumbue tena. Lazima katika kumpokea Kristo Yesu mfahamu. Mfahamu nini? Mfahamu. Aliyefika asome. Mfahamu nini? Mfahamu kwamba imefanyika nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo tuone.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Haleluya, haleluya. Twende pamoja. Mbona naona ghafla tumetawanyika? Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tunasoma Petro wa kwanza. Naona ghafla mmetaharuki. Bwana Yesu apewe sifa. Twende pamoja. Naona sasa darasa langu mbona sasa limetawanyika. Petro wa kwanza sura ya mstari wa tunasoma hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa mpate kutoka katika mwenendo wenu usio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mama, tusome vizuri hapo.
Petro wa kwanza 1:18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Mlikombolewa mpate kutoka. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika wokovu wenu, katika hicho mlichompokea, katika huyo Kristo Yesu, lazima muwe na ufahamu ndani yenu kwamba katika huyu Kristo Yesu mimi, katika huyu Kristo Yesu mimi nilikombolewa Si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, na nilikombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo vile. Anasema kama ya mwana kondoo vile, kwa sababu siku ile katika kutoka kwa wana wa Israeli alichinjwa mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anatuleta kule katika ufahamu wa ukombozi ulivyofanyika kwa jinsi ya mwili, kwa mfano ya ukombozi tulioupata kwa jinsi ya roho. Anasema kama ya mwana kondoo vile asiye na hila. Na yule mwana kondoo wa Misri hakuwa na hila kwa sababu alitunzwa kwa kukaguliwa siku 4. Bwana Yesu apewe sifa sana, kabla ya kuchinjwa. Hey, asiye na hila. Huyu mwana kondoo aliyetukomboa kwa damu yake ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Kristo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tufahamu katika wokovu tulio nao tumekombolewa. Tumeona kule kwamba tumehamishwa. Tulipohamishwa kwa kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyu Mungu, shukurani zetu leo katika maisha yetu, shukurani zetu ni kwamba yeye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Hizi nguvu za giza zilitupata kwa sababu tulizipokea, zilitutambua sisi kwa sababu ya nasaba, madai ya damu ya viuno vya baba yetu, baba zetu ambayo ziliingia kwa mama zetu na sisi tukapatikana. Damu za baba zetu zilibeba ibada kwa sanamu ambazo zilichukua kwa babu zetu na babu zao na babu zao na babu zao. Kwa hiyo ule mkondo ulitutambua sisi katika maisha yetu na kutujua kwamba na kututaja kwamba ni mali yao. Kulikuwa na tabia ambazo hatukuzijifunza, hatukustahili kuwa nazo, lakini tulizipata kwa sababu ya damu ya baba zetu zimekuja ndani yetu. Kulikuwa na maisha ambayo hatukustahili kuwa nayo, lakini yamejistahilisha, yameingia ndani yetu kwa sababu ya damu ya baba zetu. Damu za baba zetu zilisafirisha maisha yasiyofaa ndani yetu, na hatukuweza kuzikataa kwa sababu sisi tulitengenezwa katika hizo kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Kristo ametukomboa kutoka katika nguvu za giza, nguvu ambazo zilitambua katika mfumo huo. Kristo alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, nguvu ambazo zilitambua katika mfumo wa dhambi. Kristo ametukomboa hapo na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu alipotuleta kwa Kristo tumekuwa safi, tumekuwa huru kwa sababu Kristo ndiye ukombozi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema wokovu hauwezi kuupata mfukoni, wokovu hauwezi kuupata dukani, wokovu hauwezi kuupata kwa mfumo wote wa dunia hii. Wokovu unaupata kwa njia ya imani kwa Mungu katika Kristo Yesu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana wokovu bado unatafutwa mitaani, wokovu bado unatafutwa madukani, wokovu bado unasikilizwa maredioni. Wokovu wowote ili umfae mtu unatakiwa utoke ndani yake, kwa sababu wokovu, Mungu anapokuokoa anakuokoa wewe. Mungu anapokutoa katika taabu anakutoa wewe. Mungu anapokuleta katika starehe yake anakuleta unayeletwa katika starehe ni wewe. Wa kustarehe ni wewe. Wa kustarehe katika Kristo ni wewe. Wa kuridhika ni wewe. Wa kufurahi ni wewe. Wa kupata amani ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Yesu hakuna kujidanganya. Haleluya. Hakuna kumdanganya mtu. Kila anayemdanganya mwenzake katika Kristo Yesu, wewe umeokoka, yeye nimeokoka, anajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ikija zimamoto, kumbe nyumba yako inawaka ndani. Wakija zimamoto wakaanza kupiga king'ora, te te te, ukatoka mlangoni ukasema ushazimika. Haya, wache wapite, alafu wewe rudi ndani uone kitakachotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakupiga ukunga ni wewe, wakusema sasa umekwisha ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wokovu wa Mungu aliyetupa amemkirimia kila mtu ndani yake. Mtu akiwa mtu mke na mume wake atakiwa ajifunze wokovu, mtu mume ajifunze wokovu, kijana ajifunze wokovu, mtoto mwenye ufahamu ajifunze wokovu, na kila mtu aishi wokovu. Atafute makusudi ya Mungu ya kumtoa Kristo ulimwenguni katika taabu Sifa. Atasimulia nini? Atasema nini? Nani atakayetangaza utamu, ladha ya Yesu isipokuwa ni wewe uliyeonja? Haleluya, haleluya. Kama umeonja, simulia umeonja nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tulipoingizwa kwa Kristo Yesu, tulipoingizwa katika ufalme wa pendo la mwana wa Mungu Yesu Kristo, tumeletwa katika kustarehe. Mungu amemaliza mambo yote katika Kristo Yesu. Kristo Yesu kwa kazi ya msalaba amejibu maswali yote ambayo shetani alikuwa anatushtaki. Amejibu hoja zote ambazo shetani alikuwa anatudai. Sisi tumeingizwa katika uhuru. Uhuru wa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Amini kuishi katika uhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo wa furaha yako, mwanzo wa amani yako, mwanzo wa utu upya wako unaanzia ndani ya moyo wako baada ya kupokea neno lile zuri uliofunuliwa na Mungu kwamba Kristo ndiye amani yako. Hautaki kupata amani sehemu nyingine yote isipokuwa kumkubali Kristo aliye amani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kustarehe na kufurahi kwa sababu umepata amani. Amani umeipata wapi? Kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu unaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndio amani ya kweli, lakini mtu asipoamini hata akiwa ndani ya Kristo hawezi kustarehe, kwa sababu kustarehe kunatokana na mtu aliyemkubali. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anapotufundisha kwa kinywa cha Mtume Paulo, ana habari ya mtu na Kristo. Anapotufundisha habari ya mtu na Kristo, anatumia mifano, anaenda moja kwa moja mpaka anatumia mfano wa ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anatumia mfano wa ndoa. Anasema katika ile Efeso 5 kuanzia mstari wa 31, anasema kwa habari ya ndoa. Lakini mpaka anazungumzia habari ya ndoa, ukianza kuanzia mstari wa 23, lakini sisi tutasoma 31 na 32. Anapozungumzia habari ya ndoa, kusudi lake sio kufundisha ndoa, lakini Roho wa Kristo amempeleka katika ndoa kwa sababu Ukristo ni ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo ni nini? Ni ndoa. Mtu akikubali kumpokea Kristo ni sawa na bibi aliyekubali kuolewa. Tumefika hapo, hebu tuone anapopeleka ufahamu wake, Roho Mtakatifu anapompeleka hapo.
Efeso 5:31-32.
31, 32.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Anapozungumzia Kristo na kanisa, anaenda kwa mapana marefu sana, anafika mpaka kwenye mke na mume. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi Kristo na kuishi Ukristo kunafanana sana na kuishi mke na mume. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi Ukristo, kuishi Kristo kunafanana sana, kunakaribiana sana kuishi mke na mume. Mtu anapoishi, watu wanapoishi mke na mume, wana ndoa, wanabeba picha ya kuishi wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanabeba picha ya kuishi wokovu. Na wanandoa wakishindwa kuishi katika nafasi zao, katika hali hiyo hiyo wameshindwa kuishi Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wameokoka, wanandoa waliokoka, mikono juu. Wanandoa waliokoka wachache, wengine hawajajijua kama wanandoa. Jamani, muwe na uhakika na maisha yenu, muwe na uhakika, msije mkaleta kesi zisizo na majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanandoa Ni picha halisi ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wanapoishi mke na mume wanaishi Kristo. Wanabeba picha ya Kristo. Na mtu mmoja anapoamua kuokoka anabeba picha ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anabeba picha ya ndoa kwa sababu maisha yale ya ndoa tangu mwanzo yalivyoanza ndivyo yalivyo na maisha katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha yale ya ndoa, na ndio maana Roho Mtakatifu anampeleka, anazungumza na moyo wa Paulo, anakuja anamwambia mambo haya kwa habari ya Kristo na kanisa ni sawa na maisha haya ambayo unayoona duniani humu aliyoanzisha Mungu, yani ya mke na mume. Kuishi mke na mume ni sawa na kuishi Kristo na kanisa. Mke anakuwa kanisa, mume anakuwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yote ambayo mke anawajibika kwa mume ndio mambo ambayo kanisa, yani aliyeamini, anayotakiwa awajibike kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana lazima mchungaji aoe, kwa sababu kama hawezi kuhudumia mke, hawezi kusimama kwenye nafasi yake ya kuhakikisha mke wake anastarehe, amekosa sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekosa sifa kwa sababu kuna mahusiano makubwa sana kati ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya ndoa na Ukristo. Kati ya ndoa na Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hata mchungaji akiwa ni mchungaji mwanamke, mchungaji mama, wengine wanasema mama mchungaji, lazima, yani ni vizuri naye akaolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikiwa ni mchungaji mama alafu ameshindwa kuolewa, ukimuuliza kwa nini? Sema mimi yani wanaume wananisumbua kwa sababu ya huduma niliyopewa, sitaki. Hiyo ni shida. Sababu vile atakavyoweza kumudu mume wake wa mwili ndivyo atakavyoweza kumhudumia vizuri Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Vile atakavyoweza kumtii, vile atakavyoweza kumnyenyekea, vile atakavyoweza kumheshimu mume wake wa mwili ndivyo atakavyoweza kumtii na kumnyenyekea na kumtunza Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wewe usipate shida kwa wanandoa. Wanandoa watu wakishaoana, wakishakuwa mke na mume, wewe vipimo vyao kwa wokovu wao ni rahisi tu, pima maisha yao. Maisha ya wanandoa yakiwa ni maisha ya tabu yasiyoeleweka, ujue wokovu hamna hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa Bea, Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi. Hii ni kwa ajili ya Bea. Amen. Hii ni kwa ajili ya Bea. Mungu atukuzwe kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna mahusiano makubwa kati ya maisha ya ndoa na Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maisha ya ndoa ili yawe mazuri yanategemea sana watu kuishi kwa amani. Haleluya. Watu kuishi kwa kustarehe. Watu kuishi maisha yao yamtukuze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maisha ya ndoa yasiyo mazuri sio ushuhuda kwa Kristo. Maisha ya ndoa yasiyo mazuri, yenye makwaruzo, yenye magomvi, ndoa haikufanikiwa. Ndoa imepoteza uhalisia wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwa habari ya ndoa mwanzo kabisa tunaona na kabla tujasoma mwanzo, lazima tujue kwamba tunapozungumzia raha ya mahali pa juu, tujue kabisa kwamba kila aliyeingia katika Kristo Yesu amestarehe. Na ndio maana tunavyotazama starehe iliyokuwa katika ndoa kwa jinsi ya mwili, mke na mume na watoto wanavyoishi pamoja na kufurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Mke anapobaki kwenye majukumu yake na kusimama kwenye nafasi Na baba na mume anaposimama kwenye majukumu yake kuhudumia familia katika nafasi yake ya ubaba wa familia, amani inapopatikana, ndivyo hivyo Kristo anavyolitunza kanisa lake, na ndivyo hivyo hivyo kanisa linavyowajibika kwa Bwana wake, yaani Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto katika nyumba zao, na ndio maana amri nyingine imesema kwamba amri kuu na yenye ahadi ni hii: waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na raha duniani. Lakini huwezi kuwa na baba kama hauko katika familia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwezi kuwa na mama kama hauko katika familia. Bado hata hao wanaotakiwa waheshimu wazazi wao wanatoka katika ndoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndoa ni picha nzuri na ndoa ni fumbo kubwa. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, kuanzia mstari wa 21, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, utaona hapo kuna uwiano kati ya ndoa, yani hiyo ndoa yako ya mke na mume, na kanisa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani usije ukasema mimi tu nimeokoka nafuata mambo ya kanisani, mke wangu wa nini bwana? Mwache aliye, nitamkutaga hapo hapo, niache ngoja niende kuabudu. Usije ukaokoka ukasema mimi kutengeneza mambo ya nini bwana? We niache tu, unajidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajidanganya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unafanyaje? Unajidanganya. Haleluya. Unajidanganya. Ukishindwa ndoa, ukishindwa kuishi katika ndoa, ukishindwa kudumu katika ndoa yako vizuri, ukashindwa kuishi katika ndoa yako, kusimama katika nafasi yako, umeshindwa kwa habari ya wokovu, umeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeshindwa. Sababu waume, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Haya, kumbe maisha ya mke na mume yanaweza yakazuia kuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuomba kusizuiliwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 2, mama tusome hapo.
Mwanzo 2:21-22.
Naam.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu wake mmoja aka no. Nitarudia mchungaji.
Naam.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu, akamleta kwa Adamu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Mungu akafanya mwanamke kutoka katika ubavu wa mwanaume akamleta kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo sio mambo ya mbinguni ujue. Hayo ni mambo ya ndoa. Hiyo ndiyo siri ya ndoa, na hiyo ndiyo hali ya ndoa, kati ya mke na mume. Ndivyo vilivyofanyika hivyo, na tunaona katika Mathayo 19 mstari wa 3 na wa 4. Nitasoma kwa haraka hapa. Mathayo 19 anasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu, mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mke na mtu mume? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mwanzo wa ndoa ni mtu mke na mtu mume. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mke na mtu mume. Mtu ambaye ni mke anatoka ndani ya mtu ambaye ni mume ili kumsaidia yule mtu ambaye ni mume atimize makusudi ya Mungu aliyoweka ndani ya mtu ambaye ni mume. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anatoka ndani ya mtu. Mtu nani? Mke anatoka ndani ya mtu, yani mume, kwa makusudi ya kumsaidia mtu, yani mume, atimize makusudi ya Mungu. Kwa nini atimize makusudi ya Mungu? Kwa sababu Mungu alipotaka kumtumia yule mtu akaona hafai, Malengo ya Mungu, amtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mume awe bora mbele za Mungu, mume awe safi, mume awe anayestahili. Ndio makusudi ya Mungu ya kumtoa mtu mke ndani ya mume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Mungu katika ndoa tunaona mfumo kwamba ni mtu mke ni mtu mume. Lakini tunaona katika roho Mungu alipowaijia watu wake akawaambia kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na mume mwingine, usiwe na Mungu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na Mungu mwingine. Ukisema usiwe na mume mwingine hukukosea, kwa sababu muumba wako ndiye mume wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Mungu anaonyesha kwamba kama vile ilivyo katika ndoa kwamba mtu mke na mtu mume tu, anaonyesha tena kwamba kadhalika katika roho, kadhalika katika kanisa kwamba ni kanisa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu lazima ajiegemeze kwa Kristo. Kila bibi harusi, kila mke lazima amsaidie Kristo kutimiza makusudi yake ulimwenguni humo, kama vile mtu alivyotoka ndani ya mtu ili kumsaidia mtu kutimiza malengo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima ujue kwamba wewe ukiuchezea wokovu, Kristo hawezi kutukuzwa. Haleluya, haleluya. Kama vile mwanamke anayefuja pesa ndani, mume anarudi anamwambia hii pesa tuweke tukanunue kiwanja, lisipite dela, lisipite dela, kesha chenji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo malengo ya kifamilia hayawezi kuja kama mke hajasimama kwenye nafasi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Malengo ya familia hayawezi kuwa mazuri kama mke asiposimama kwenye nafasi yake. Malengo ya familia hawezi kuwa mazuri kama mume asipomtumia mke wake katika kufanya mambo yao. Na Mungu amemtoa Kristo awe Bwana, ametununua sisi kwa Kristo tuwe mabibi harusi wa Kristo, kanisa, ili kanisa lipate kumhudumu Kristo, ili Kristo apate kutimiza makusudi yake ulimwenguni humu na mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana imeandikwa kwamba, imenenwa, imeimbwa, imetangazwa kwamba wastahili wewe mwanakondoo Yesu Kristo, kwa kuwa ulichinjwa na kwa damu yako ulimnunulia Mungu watu. Elewa vizuri, kustahili kwa Yesu Kristo mbinguni, heshima ya Yesu Kristo mbinguni, kwa kuwa alifanyaje? Alichinjwa na kwa damu yake alimnunulia watu Mungu. Kumbe heshima ya Kristo ni watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Heshima ya Kristo ni watu. Ukiishi maisha ya hovyo hovyo unamdhalilisha Kristo, kama vile mke akiishi maisha hovyo hovyo anapomdhalilisha mume wake. Ni aibu sana. Watu siku hizi wanazoea. Ni aibu sana kuja nyumbani kumuuliza mama mwenye nyumba, eti mume kaenda wapi? Kujibu haraka haraka, sijibu, sijui. Hujui. Hujui alikwenda mmeo. Utajua hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mke lazima awe na majibu juu ya mume wake. Haleluya. Haleluya. Ni aibu yani kwa watu wenye elimu ya ndoa, akifika nyumbani tu, huyu jamaa ameenda wapi? Ah, sijui bwana. Yani sema hii familia iko gereji na kifaa kimeagizwa nje, sijui kitapatikana. Tanzania kipo, iko gereji afu kifaa kimeagizwa nje, sijui kitapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo msijibu, nyie mnayebaki nyumbani msijibu, msiwajibiwe waume zenu sijui aliko. Msijibu sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mke anavyotakiwa kuwajibika kwa mumewe, kadhalika kanisa lazima liwajibike kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kanisa liwajibike kwa Kristo, kwa sababu mtu alimtoa mtu ndani ya mtu ili kumsaidia mtu, kumsaidia mtu atimize malengo ya Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu wa kwanza aliyetolewa ni mke. Mungu alimtoa mtu ambaye ni mke ndani ya mtu ambaye ni mume ili kumsaidia mtu, yani yule mume, kutimiza makusudi ya Mungu ndani ya mtu. Huyo mtu ni nani? Ni mume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mume amebebwa, ameletwa na makusudi ya Mungu, na makusudi ya Mungu. Wanawake wengi, wake wengi wanapoteza wanaume zao kwa sababu ya kutokujua wajibu wao. Mume asipokuja Jumapili kanisani, akienda kutafuta pesa, ukirudi, hali za huko, pole kwa kazi, umepata shilingi ngapi?
Unafurahi, sherehe nyingi na nyimbo unabadilisha, e baba, e baba, e baba, pokea sifa. Mume akisema sijaenda kanisani siku nyingi, ngoja niende kanisani, hana hela. Kirudi nyumbani, kitunguu, mimi sina hela. Maisha haya mpaka lini? Yesu, naingia, ngoja niingie kwenye maombi. Baba, gusa mume wangu wewe. Hey. Kwa nini ukuomba aguswe aje kanisani? Alipokuwa anabaki. Ila unaomba aguswe akatafute pesa. Kwa hiyo waume wengi wanaofahamu kwamba nikienda kanisani kama sina hela na mume na mke wangu hatuna amani. Ndio maana utakuta bora yeye aende mimi nikatafute pesa. Lakini wanaoamua hayo maisha wengi ni wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mke akisimama kwenye nafasi yake akamwambia mume, dia, vyovyote vile ulivyo twende kanisani. Yesu kwanza. Hata maisha yetu ni Kristo. Bwana, hatuna hela. Kwani kuna shilingi ngapi? Kuna 800 tu. Wewe achana. Tukipita pale, sasa mimi nitapitia kwa mama fulani, nitaomba tembele, tutapale, tutachemsha unga tunao, tutakula, maisha yanaenda. Twende zetu kanisani. Lazima mke asimame kwenye nafasi yake vizuri. Lazima mke aelewe kwamba anatakiwa mumewe atimize makusudi ya Mungu. Lazima mke asimame vizuri, ahakikishe kwamba mume anakaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lakini siri hiyo ni kubwa. Mimi nazungumzia habari ya raha. Raha, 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 raha ya kuketi mahali pa juu. Raha ya kuketi katika kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Kama vile wanandoa wanavyotakiwa kuwa na amani, Wakristo wanatakiwa wawe na amani zaidi, kwa sababu wao wanahudumu usoni pa Kristo, kwa sababu wao ndio utukufu wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wao ndio heshima ya Kristo. Kristo hawezi kuheshimika leo kama Wakristo wamekuwa watu hovyo. Kristo hawezi kupata heshima leo kama Wakristo wako taabuni. Wakristo wote wakiwa Wakristo wote wakilia pamoja na wanaolia. Wakristo wakilia wakisema habari za kuchanjwa, nimechanjwa usiku wa leo, alafu amenichanja kwenye nyonga. Sijui kiwembe, sijui ni nini. Hiki sio kiwembe, hiki ni kisu kabisa. Kristo hawezi kupata heshima. Sababu Wakristo na wasiokombolewa wote sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wote sawa. Na siku ukiona umeokoka alafu umechanjwa usitangaze. Jikaji tafakari. Mstahi Kristo. Mke lazima amstahi mume wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mke lazima amstahi mume wake. Kuna mtu tumemtembelea siku moja, tumefika pale tumemkuta jicho jekundu. Mke wangu anamuuliza, vipi? Rafiki vipi? Akasema, usiku wa leo sijui kwa nini nimemkumbuka baba, marehemu baba, nimelia. Na kazi tunaona kofi kabisa hili limepita. Yaani usiku wa leo ghafla nimemkumbuka marehemu baba, nimelia. Amepigwa. Hajasema, akasema huyu mke huyu anafaa kumsaidia mume wake kutimiza mapenzi ya Mungu. Mke amstahi mume wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akasema nimemkumbuka marehemu baba. Nimemkumbuka marehemu baba, nimelia. Sasa we katangaze kapigwa. Mzee hajapigwa. Hata kama ulisikia kimelia cha, utakuwa muongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile mke anavyopewa kumstahi mume, na wewe, sisi mabibi harusi wa Kristo, mimi na wewe tumepewa kumstahi Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumepewa kumstahi Kristo. Hakuna lugha mbovu mbovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanatoka wapi? Na wakati habari njema tulizo nazo kwamba Mungu ametuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Yeye ndio starehe yetu, maana sisi tumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Habari mbaya zinatoka wapi? Habari mbaya zinatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Habari mbaya zinatoka wapi tena? Habari za huzuni zinatoka wapi? Habari za kuogopesha zinatoka wapi? Ikiwa Mungu ametutangazia habari njema katika Kristo Yesu kwamba sisi tumeokolewa kutoka katika mienendo isiyofaa, tumekombolewa, tumetoka. Mambo tuliyopokea kwa baba zetu yametuachia kwa sababu ya damu ya Yesu. Leo katika Kristo Yesu habari mbaya zinatoka wapi? Hofu yako ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hofu ulio nayo hautakiwi nayo katika Kristo, maana katika Kristo Yesu ni mahali pa kustarehe kwa sababu ya habari ya mume wetu, habari.
Lazima ustarehe. Kwa sababu kama vile mume anavyomtabikia mke wake, zaidi sana Kristo alivyolitabikia kanisa. Maana Kristo amelitabikia kanisa, akajitoa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Amejitoa kwa ajili ya kanisa. Mimi naye mke wangu tunampenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na mke wangu ananipenda. Surprise, surprise, nimefika nyumbani nimekuta mke wangu anakunguta. Pa, amenishonea sare. Tumevaa sare leo. Nikamwangalia kijicho jicho hivi. Akanambia leo tutavaa sare. Tutavaa sare, mimi nikajikuta miguu inalegea tu. Jamani dia. Amenimaliza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hey, Kristo amejitoa zaidi. Sisi tunapendana, lakini mimi sijajitoa kiwango ambacho cha kutoa uhai wangu kwa ajili ya mke wangu Josephina. Sijafa. Yesu apewe sifa. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, aliyetutoa sisi katika utumwa wa dhambi, ametutoa kwa upendo kiwango ambacho alikufa msalabani kwa ajili yetu. Yeye ametupenda zaidi kiwango kuliko sisi tunavyopendana na wake zetu na waume zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ametupenda zaidi kwa sababu alitupenda hata kufa. Alitufia msalabani sisi ili sisi tuwe hai kwa ajili yake. Ametufia msalabani, amekufa maisha yetu. Huu ni upendo mkubwa sana. Maana nini? Kila anayeingia katika Kristo Yesu lazima astarehe, kwa sababu ameingia kwa mwenye upendo wa kweli. Ameingia kwa anayejua kupenda. Ameingia kwa anayejua kupenda Bwana. Mapenzi yote yapo kwa Kristo Yesu. Mapenzi yote yapo kwa Kristo. Yeye hakutia neno, akanyamaza. Akajitoa kwa ajili yetu pale msalabani, kimya, kama mwana-kondoo anavyopelekwa machinjioni, kama mwana-kondoo anyamazavyo kimya mbele za bwana wake wamkatayo manyoya. Hakufunua kinywa chake kusema. Alipotukanwa hakusema mwenyewe, kwani wewe una mama? Kwani wewe una ndugu? Hakujibu matukano. Alipopigwa hakukunja uso aseme nitakumaliza. Yeye alikaa kimya kwa ajili yetu. Alistahimili mambo yote ili sisi tuseme tena. Hakuna atakayetushtaki leo kwamba Bwana wako alikwepa fimbo yangu na kurudishia wewe. Bwana aliweka mgongo wake akapigwa zote 40 kwa ajili yetu ili sisi tupate kustarehe. Unamtazamaje Kristo wewe? Unamtazamaje kwenye maisha yako leo? Unamtazamaje? Bwana Yesu apewe sifa. Unamtazamaje huyo Kristo? Lazima mtazame katika uhalisia wake kwamba yeye amejitoa kwa ajili yako ili ustabike tena. Na kuna Mkristo ambaye Mungu anamtazamia atembee katika ufahamu wa taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Taabu sio njia yetu. Wala huzuni na mateso na mahangaiko sio njia yetu. Na ndio maana kila aliyekuwa katika Kristo ni huru. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kila aliyekuwa katika Kristo Yesu yuko huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuko huru katika kila eneo. Wanandoa ni huru. Zamani kabla hatujaokoka ndo tulikuwa tunatafuta mahali pa kuchenjia noti. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama umenyoka hivi, kama hujaokoka mbele ya mke wako lazima upinde kidogo wakati unatoa pesa, ili zile ulizotaka asizione hivyo hivyo. Lazima upinde kidogo. Lakini sasa hivi tunanyoka, tunatoa tu. Ni hizo. Tunaogopa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaogopa nini? Haleluya, haleluya. Ukiwa wewe na mke wako mmeokoka, mmemwamini Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yenu, alafu mnaogopana bado, hamuaminiani, mnamhitaji Yesu. Haleluya. Mnamhitaji Yesu, sema amina. Mnamhitaji Yesu. Ukiwa wewe na mke wako, wewe na mume wako mmeokoka, lakini bado hamna majibu yote juu ya maisha yenu, mnamhitaji Yesu. Lazima uwe na maelezo yote juu ya mwenzi wako, uwe na maelezo yote, uwe na maelezo yote. Wakikwambia unamfahamu, mke akiambiwa unamfahamu Jovin, lazima amuelezee Jovin vizuri. Mume akiulizwa unamfahamu Joyce, lazima amuelezee Joyce vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima amuelezee Joyce vizuri, kwa sababu ndio mwenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo walikuwa wawili, sasa amekuwa mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Lakini pia wamekuwa zaidi ya kuwa mtu mmoja, mke na mume wamekuwa mwili mmoja. 2:24 wamekuwa mwili mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwili wenye mawazo mawili. Hakuna mwili Kupotelewa na uumbaji muhimu wa Mungu, akili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio vinapatikana kule vichwa vya namna hiyo. Lakini kichwa kilichokamilika hakiwezi kikawa na mawazo mawili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu alipotuleta katika Kristo, anasema katika Mwanzo 2 anasema kwamba mwanamke anamwacha baba yake, mstari wa 24, na mama yake, nao mwanaume anamwacha baba yake na mama yake, wanaambatana na mke wake, nao wanakuwa mwili mmoja, wala si wawili tena. Bwana Yesu apewe sifa. Si wawili tena. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Ukristo, mtu akiokoka na ndoa yake inakuwa safi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akiokoka na ndoa yake inakuwa safi. Na mtu akidumu kuhudumu ndoa yake vizuri, akiomba neema ya wokovu, atapata, ataishi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ataishi vizuri, atakaa vizuri, kwa sababu haya mambo yana mambo yana ushirika. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo yana ushirika. Haya mambo yanatokea sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyemtii baba yake anayemuona nyumbani kwao hawezi kumtii Mungu asiyemletea unga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Mtu asiyemheshimu mama yake aliyemshonea gauni, aliyemletea unga, aliyemnunulia kaptura ya shule, hawezi kumheshimu Mungu asiyemuona. Kiburi hicho hicho anachomfanyia mama yake ndio kiburi hicho anachomfanyia Mungu. Kiburi hicho anachomfanyia baba yake ndio kiburi hicho anachomfanyia Mungu. Asitudanganye hapa. Kiburi hicho anachomfanyia mume wake ndio kiburi hicho anachomfanyia Mungu. Anafanyaje kwa mume wake? Wanayekaa wanaongea, anayemuona katika kukasirika kwake, anayemuona katika kufurahi kwake. Anafanyaje mambo ya kumchukiza mume wake akashindwa kufanya mambo ya kumchukiza Mungu? Anafanyaje mambo ya kumchukiza mke wake akashindwa kufanya mambo ya kumchukiza Mungu? Kama ameweza kwa mambo katika hali inayoonekana, anaweza zaidi katika hali isiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wamekuwa mwili mmoja, na kama vile mke na mume wanavyokuwa mwili mmoja, na vile vile Kristo na kanisa wanakuwa roho moja. Kristo na kanisa wanakuwa kitu kimoja. Kristo na kanisa hakuna utengano. Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliookoka, mtu aliyeokoka hana amri juu ya maisha yake isipokuwa kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu aliyeokoka hana amri juu ya maisha yake isipokuwa kwa Kristo. Kristo ndiye Bwana. Kuna mambo ambayo utatamani kufanya, lakini ukichunguza utaona kwamba hayafai kuyafanya kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako. Ijapokuwa mitaani kwenu wote wanafanya, hauwezi kufanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna maisha ambayo wenzako watayaishi, lakini kwa sababu umeokoka utaona kwamba hautakiwi, haustahili kuyaishi hayo maisha, lakini si kwa ajili yako, kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atakuwa ndio mpaka wako. Bwana atakuwa ndio kidhibiti chako. Bwana atakuwa ndio ukuta wako. Na kuna mawazo ambayo unatakiwa uyawaze, wengine wanayawaza na unasikia wanayawaza, lakini wewe hautakiwi kuyawaza, si kwa ajili yako, kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ungeviogopa na wengine wanaviogopa, wengine wanavihofu, lakini wewe hautakiwi kuvihofu, si kwa ajili yako kwa sababu una nguvu sana, ila kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo Wakristo wamehamishwa, wana maisha mengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mimi nakwambia hauwezi kustarehe ndani ya Kristo. Haya, haya, haya. Haya madude, haya, haya. Haya. Yale na haya manyaya hayawezi kukustarehesha. Bwana Yesu apewe sifa. Hayawezi kukustarehesha. Hayawezi kustarehesha. Sio sawa kukimbilia kwa Wakristo au kwa kanisa la Kristo kwa sababu kuna miziki mizuri, sababu kuna magita, sababu kuna mitindo mizuri ya kuabudu. Hamna, sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kwa Kristo, nenda kwa Kristo kwa sababu umeamua kuwa bibi harusi wa Kristo, kwa sababu unatafuta starehe halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unatafuta starehe halisi.
Ukifika kwa Kristo kwa lengo la kutafuta starehe halisi, utastarehe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utastarehe kwa sababu yeye ndiyo starehe yetu. Utapata amani kwa sababu ya vile alivyotufanya. Utakuwa huru kwa sababu yeye ametufanya kuwa huru. Katika mlima wa nyumba ya Bwana vita vimekoma. Katika mlima wa nyumba ya Bwana vita vimekwisha. Katika mlima wa nyumba ya Bwana mikuki imegeuzwa miundu na mapanga yamekuwa majembe. Mataifa ya vita yameacha vita. Watu wanaimba na kusifu katika mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mlima wa nyumba ya Bwana ni ndani yako. Wewe namna ulivyoamua kumwamini Kristo, namna ulivyoamua kumtegemea. Ulipokuwa unaitegemea dunia na mambo yake na hofu zake na elimu zake na mipango yake, ulikaa katika kilele cha mlima wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulikaa hapo kwa sababu misingi hapo. Unapoamua kuja kwa Kristo lazima ubadilishe misingi yako ya maisha, uende kwenye kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Msingi wako wote uwe ni Kristo. Uanzie hapo upya, upate ufahamu mpya unaotokana na Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianzia hapo katika Kristo Yesu, moyo wako utabadilishwa na uhalisia wako utabadilishwa. Utaweza mambo ambayo jana ulikuwa huwezi kwa sababu ya ufahamu ulio nao leo ulioupata katika Kristo. Haleluya kwa Bwana Yesu. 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 Ukisoma katika Mambo ya Walawi 17:11 kwa habari ya ndoa kuna kitu hapa. Walawi 17:11 kwa habari ya ndoa kuna kitu.
Mambo ya Walawi 17:11.
Na
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa uhai wa mwili upo katika hiyo damu. Bwana Yesu apewe sifa. Uhai wa mwili huu upo katika hiyo damu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba wanandoa wanakuwa mwili mmoja, sio roho moja. Amen. Ni mwili mmoja, kwa kuwa uhai wa mwili upo katika hiyo damu. Kwa hiyo kwa mfano wa Kristo, lazima uelewe vitu hapo. Kwa mfano wa Ukristo, maisha ya Kikristo, mke na mume wanapokubaliana kuishi wanafanya agano la damu. Agano lipo katika damu. Ili tuwe mabibi harusi wa Kristo, ili tuwe mabibi harusi wa Kristo, tukienda katika roho tunakuta kwamba Kristo ametoa damu msalabani. Na hii ndio sababu ya Kristo kutoa damu msalabani. Anasema hii ni damu ya agano, Mathayo 26:28. Mathayo 26:28 anasema Yesu kwamba hii ni damu yangu ya agano iliyotolewa kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoa damu yake ya agano ili atupate tuwe na uhai mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ametoa damu yake kununua kanisa ili kanisa liwe na uhai mmoja katika Kristo, kama vile mume anavyofunga agano la ndoa kwa jinsi ya mwili kwa kushiriki tendo la ndoa na mke. Bwana Yesu apewe sifa. Mke na mume wanakuwa mwili mmoja kwa sababu ya damu. Kwa sababu ya damu ushirika unaanzia hapo. Na ndio maana tangu siku hiyo damu ikishachanganywa, mtoto akirudi saa 12 sio kitu. Lakini baba akichelewa lazima atoe maelezo kwa mama. Ulikuwa wapi kwani? Usiulize kwa nini hujamuuliza mtoto. Wewe si damu yake iko ndani yako bwana inachemka. Hebu jibu damu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jibu damu yako. Haleluya, haleluya. Kwa sababu damu ni moja. Amen, amen. Hao watu wana ushirika sana. Na ndio maana mke na mume lazima wawe na ushirika kwa sana, kwa sababu hawa ni mwili mmoja. Wameshare damu. Bwana Yesu apewe sifa. Wameshare damu hawa watu. Wanatakiwa Wanatakiwa watembee katika msimamo mmoja. Hawa watu wanatakiwa waaminiane sana. Bwana Yesu asifiwe. Waaminiane sana hawa watu, waaminiane kuliko wanavyoamini baba zao. Wakristo waliooana si sawa mtu kumwamini mama yake kuliko mke wake, mume kumwamini mama yake kuliko mke wake, sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sawa. Mimi nawaambia hivyo afu nawaambia mbele ya mama yangu. Sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sio sawa. Kwa sababu kuna kipindi ambacho mama amechukua nafasi yake, amechukua nafasi yake, amechukua nafasi yake. Ikafika kipindi sasa pakawa pameishia hapo. Amekuja amechukua mama, amechukua mke nafasi nyingine. Unapokuwa na mke wako, heshima kwa mama yako iwepo, lakini imani kwa mke wako izidi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mkigombana, mkiwa hamuelewani wewe na mke wako, mama yako nani atamkaribisha wakati uko kazini? Wewe ushampiga makofi mke wako analia. Anatokea mama yako anasema aliyezaa punda yule amezaa punda, nimekutana na punda, nimekula mateke hapa. Yule mzaa punda na yule ni punda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wazazi wengine wanauliza, sasa ugomvi wenu mimi unanihusu nini? Unakuhusu nini? Wewe si ndio ulimfundisha kupiga mateke au nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini familia ikiwa vizuri. Haleluya, haleluya. Na wazazi ambao umepata watoto waliooana, muombe watoto wenu waishi maisha mema. Amen. Waombeeni waishi kwa furaha, na nyinyi mkienda, hata kama huyo mzazi, huyo kijana wako hayupo, wewe utafurahi. Amen. Utafurahi. Ukikuta kwa mapenzi ya mke na mume akiwa vizuri, ukienda pale utafurahi. Haleluya. Utastarehe kabisa. Hautaona mapungufu. Kama wewe ni mzazi wa mke, ukimkuta mke hayupo, umemkuta baba katika familia ile, hautaona mapungufu kwa sababu ya upendo uliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mzazi wa mume, kama umekosa pale, umemkuta kijana wako hayupo, umemkuta mama pale, hautaona mapungufu. Utafurahi, utafurahi, utakaa siku nyingi, utapata amani. Lakini hawa watu kama hawana maelewano, utajibiwa majibu ya juu kwa juu hapo. Utashindwa kuomba nauli. Nauli utaomba ulikotoka. Nitumieni nauli nirudi. Si uombe hapo hapo, hapa nitamuomba nani? Hakuna mtu. Aliyopo simuelewi. Wewe ukamuelewa tu. Aliyemchanganya ni yule, sio wewe. Keshavurugwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hawa watu lazima wakae vizuri. Amen. Hawa watu lazima waishi vizuri. Haleluya, haleluya. Hawa watu lazima waishi kwa upendo mzuri. Hawa watu lazima waaminiane. Hawa watu lazima wapendane. Hawa watu lazima waishi maisha ya upendo. Mume lazima aoneshe upendo wake kwa mke, kama vile Kristo alivyojitoa hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kufa. Mume lazima aoneshe upendo wake kwa mke. Jana nilipotoka mlimani nikamwambia mke wangu leo nawahi kulala, nalala mapema. Ghafla wakaja wageni usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla wakaja wageni usiku. Gongongo. Ile napata usingizi tu wageni wakatokea. Tukazungumza pale, lakini ni mama na mtoto wake. Sasa kwa muda ule walipoondoka, kweli nikacheka nikasema, ah, huyu baba kweli leo amechoka. Anaacha mpenzi wake usiku huu aje huku peke yake. Aje huku peke yake, alafu yeye amelala tu au amesafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi nikaona kwa muda ule wangekuja watatu. Wangekuja yule binti na baba na mama. Kwa sababu gani? Wanamleta kijana wao kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na hivi ndivyo upendo ulivyo. Hata siku moja mume usiishi kwa kusema tu kwamba mke wangu atajua mwenyewe, atajijua mwenyewe, atajijua mwenyewe. Usiishi maisha hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maisha ya kumwacha mke wako atembee tembee tu, atembee tembee tu ndio maisha yaliyomponza Adamu. Adamu angekuwa na Hawa pamoja, Hawa aliposimamishwa na Ibilisi, Adamu angesema unamsimamishia nini?
Apewe sifa. Una mazungumzo naye gani? Angemwambia nataka nizungumze naye kuhusu mtu, angemwambia ongea na mimi. Mimi ndio mwenye bustani. Angemwambia wewe nenda nyumbani kaangalie maharage yale. Alafu unasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu Adamu alikuwa yeye ana mambo yake mengi, akamwacha. Mazungumzo yakafanyika mpaka akamaliziana, mpaka wakakubaliana. Ibilisi akaondoka, Adamu hana habari. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Kristo Yesu waume tusiwe hivyo. Amen. Lakini kanisa lisiwe hivyo kwa Bwana Yesu. Amen. Tumpende Kristo Yesu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Huku ndiko kupenda ambako tumepewa sisi. Na sisi wanaume wamepewa jukumu kubwa sana kwa wake zao. Waume wameambiwa, waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Na upendo wa Kristo akaufunua. Ameufunua kwa kujitoa. Akajitoa Kristo akafa kwa ajili ya mke wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo alikufa kwa ajili ya mke wake, yani kanisa. Haleluya, haleluya. Kristo akajipea, akampenda mke wake, yani kanisa. Akampenda mke wake, yani hao walioamini, mpaka akafa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa kwa ajili ya bibi harusi wake. Kwa hiyo jukumu aliopewa waume kwa wake ni kubwa kuliko hata utii. Kanisa linafundishwa kutii, wanawake wanafundishwa kutii kwa kila jambo, lakini wanaume wanafundishwa, waume wanafundishwa kupenda hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama vile waume wanavyofundishwa kupenda katika ndoa hata kufa, kanisa linafundishwa kumpenda Kristo hata kufa. Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Tunafundishwa kumpenda Kristo hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuoneshe kwamba Kristo ni muhimu sana, Kristo ni bora sana, Kristo ni thamani sana, kwa sababu tunampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo wetu ndio utakaomfunua Kristo katika uhalisia wake. Lazima tumpende Kristo. Kanisa lazima limpende Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lazima limpende Kristo. Kanisa lazima limwamini Kristo. Watakatifu wa Mungu, hayo mahangaiko na mateso yanakuja kwa sababu tu ya kukosa imani. Imani kwa Kristo. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Habari njema za Kristo Yesu nasema kwamba yeye amemaliza yote msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imani tuufahamu, tunatakiwa tutembee nao katika imani, katika kila eneo, katika kila vita, kwamba katika kila eneo Bwana amemaliza. Haleluya. Yeye amemaliza yote. Hakuna mzigo wa kutulemea tena, kwa sababu kila mzigo ameuchukua. Ametangaza msalabani kwa upendo. Amesema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa, wenye kulemewa, wenye kulemewa. Ulikuwa unalemewa jana, lakini leo Bwana ameweka mgongo, amesema wenye kulemewa, wenye kulemewa weka humu. Bwana amepunguza mwendo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amepunguza mwendo katika hiyo hali ambayo Ibilisi alikuwa anakushindilia. Ibilisi alikuwa anakufinyilia hapo. Ibilisi alikuwa amekukamata hapo. Bwana Yesu akapita, akasimama, akasema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Wakristo wanaotakiwa kutembea katika ufahamu wa kusumbuka tena, kwa sababu Bwana amejitoa msalabani kwa ajili ya wasumbukao. Masumbufu yamekomeshwa kwetu, na ndivyo tunavyotakiwa tutembee. Tutembee katika ufahamu kwamba yeye amekomesha masumbufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kusumbuliwa kumekoma ndani yetu, lakini pia amekomesha kulemewa. Haleluya, haleluya. Lazima tustawi, lazima tuonekane katika uhalisia wetu, lazima tuwe bora, tuwe bora ulimwenguni humo. Lazima tuwe sababu ya watu kumtii Kristo, kwa sababu sisi tumeondolewa kulemewa, hatuna machungu tena, hatuna maumivu. Tumefundishwa kuwa huru, tumeponywa na tumekuwa huru, kwa sababu mizigo iliyokuwa inatulemea Bwana ameichukua. Yeye ndio starehe yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndio starehe yetu. Kwani kuwa Wakristo ni nini? Kuwa Wakristo ni kukubali kwamba Kristo amejitoa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kukubali matokeo ya kazi ya msalaba kwenye maisha yako. Unayaonaje maisha yako? Ukristo uko ndani ya maisha yako. Ukristo uko ndani ya moyo wako. Ukristo ni jumla ya mambo yote yanayohusiana na maisha yako. Humo mtajulikana kama ni Ukristo au ni uongo, utajulikana.
Ukifika ndani kwako, tukifika leo tukiuliza kabati rushwa, haya, kitanda magendo, nyumba longolongo, udalali. Haya, twende TV kona, alipita mtu siku kauza, haina risiti. Ukristo kwa alafu Biblia 4 ya King James, si ya nani, si ya nani, ya Kiingereza, ya Kimasai, 4 unazo. Suti za kanisani 6, sadaka na ratiba katika mshahara. Ukristo kwani nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwani Ukristo nini? Haleluya. Muulize mwenzako, kwani Ukristo nini? Haleluya, haleluya. Kwani Ukristo nini? Ukristo jamani ni hivi tunavyoona na hivi. Ni hivi. Ni hivi. Au ni hivi nilivyosimama? Ndio hivi Ukristo. Au nibadilishe pozi kidogo, ni hivi. Ni vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Ni vipi? Aliyo nao aje atuoneshe. Mwenye Ukristo hapo aje atuoneshe, jamani Ukristo ni huu. Hata kama ni mwingi sana unaogopa watu watakupola, hapa tutakuwekea walinzi, utatoka salama. Kama ulikuja kwa miguu tutakuchukulia boda boda, utaenda mpaka nyumbani kwako. Tutatoa taarifa kwa mwenyekiti wako wa kitongoji kwamba huyu mtu alindwe. Bali tu tuoneshe Ukristo, kwani Ukristo nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kumbe ni maisha. Amen. Ni maisha yanayoanza kwa mtu kuwa na imani kwa Mungu katika nani? Kristo. Mtu kuzipokea habari za njema za Kristo na kuzikubali kwamba ni kwa ajili yake, kuzikubali kwamba ni kweli, kuzikubali kwamba ni kwa ajili yake na kweli, kuzikubali kwamba ndizo zilizoweza kabisa hizo habari kumletea utu mpya na kujitambua katika hizo habari kwamba kama zilivyonena ndivyo nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nilivyonena, kama zilivyonena ndivyo nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilikuwa nimekutana na Mkristo akasema, mtumishi, bwana tupo hapa bwana tunahubiri injili bwana. Mtumishi tunahubiri injili, kasema amina. Ibrahimu alizaliwa mji gani? Ibrahimu alizaliwa mji gani? Eti vile safina ilitua katika mlima gani? Tunahubiri injili hapa. Eti Musa alikufa katika maporomoko gani? Injili hiyo. Injili hiyo. Injili hiyo. Yaani Biblia tamu ukijua wewe. Biblia ukijua, anasifia Biblia kwanza. Tamu ukijua hiyo. Ukijua yani inaleta raha. Inaleta raha kweli Biblia ukijua. Yaani Biblia ukijua. Yesu alitokea kwenye ukoo gani vile? Injili. Sasa itakusaidia nini? Alafu Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Injili nitajie vitabu vyote. Injili. Vitabu vyote nitajie. Anza Mwanzo, Kutoka, endelea, endelea mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Injili, anajua injili kweli. Anajua injili. Anajua injili kweli. Sema mstari wowote, sema neno lolote kwenye Biblia, mimi nakwambia inatoka kwenye mstari gani, kwenye sura gani. Injili. Huyo anajua injili. Injili sio hiyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Hizo tumekatazwa, hizo ni hadithi za nasaba zisizo na ukomo. Asante, tumekatazwa, hazisaidii hizo kwenda mbinguni. Amen. Hazisaidii kututakasa, hazisaidii kutiisha tamaa za mwili, hazisaidii hizo, hazisaidii hizo. Tena tukaongea, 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 akaja mtu asiyeamini, mtu wa imani nyingine, ni fundi. Akasema, akamgeukia yule fundi akasema, niko nimekutana na mtumishi hapa, tuko watumishi wa Mungu hapa, tunapashana mioyo kidogo na kwa injili. Akasema, sawa jamani, wewe ni fundi eh? Eh. Vipi, unataka kujenga? Akasema, mimi sijengi mji huu. We, mji huu hata nikipata hela kiwango gani sijengi. Nimechunguza mji huu na wachawi. Unaweza ukaanzisha nyumba akakusubiria kafika hivi, alafu kaja asubuhi ukakuta wamegeuza matofali chini, msingi juu. Sasa yule akasema, wewe si mchungaji, maana hatajui habari za uinjilisti. Yeye akasema, wewe si mchungaji wewe, unaogopa wachawi tena? Akasema, hey, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Biblia yenyewe inaheshimu wachawi. Wa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hapo bure. Amen. Hapo bure. Lakini lazima ujue. Amen. Ukitaka kustarehe katika Kristo Yesu, lazima ujue namna Mungu alivyokufanya katika Kristo Yesu, katika mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Na baada ya kujua vile Mungu alivyokufanya, lazima ukubali kwamba habari hizo njema za Kristo juu ya maisha yako ni kweli. Na vile vyote ambavyo ulikuwa umevikosa, ukubali kwamba unavyo katika huyo Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na vyote vile ambavyo adui aliviiba, ukubali kwamba kwa sababu ya Kristo Yesu umevipata tena. Bwana Yesu apewe sifa. Vyote vile ambavyo unapomtazama Kristo katika habari njema zilizofunuliwa kwako, lazima uone upya na uhalisia wa maisha yako, sio yaliyotokana katika historia ya kwenu, maisha yaliyozaliwa katika habari njema za Kristo Yesu juu yako. Habari za Kristo ni habari zako. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za Kristo ni habari zako. Unapotazama, unapopata habari njema za Kristo, unapata habari zako kwamba kuna maisha ulikuwa nayo zamani, lakini sasa Mungu amekufanya kuwa mpya katika Kristo Yesu. Kuna taabu ulikuwa nazo zamani, lakini Mungu sasa amekufanya kuwa mpya katika Kristo Yesu. Kuna mahangaiko ulikuwa nayo zamani. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita. Lazima kuna kupita kwa mateso kwa sababu ya Kristo Yesu. Kuna kupita kwa masumbufu, kuna kupita kwa tabia mbaya, kuna kupita kwa hofu, kuna kupita kwa kukata tamaa, kuna kupita kwa kuonewa kwa nguvu na nguvu za giza na uchawi, kuna kupita kwa mambo yote ya kale zamani. Zamani yako ni pale, inaanzia pale unaposikia habari njema za Yesu Kristo. Leo hapa kuna mtu, jana inakuwa zamani na leo inakuwa mapya, kwa sababu anasikia kuna mpya unafanyika ndani ya mtu. Mtu anakuwa mpya leo. Nasema na wewe, mtu anakuwa mpya leo kwa sababu mambo ya kale yanapita. Tumeumbwa katika upya ili tumtumikie Mungu kwa yeye aliyetusamehe dhambi, yani Kristo. Tumefanywa kutembea katika upya wa uzima, mbali na magonjwa, mbali na mauti, mbali na hasara, mbali na mikosi, mbali na maumivu, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa yeye aliyejitoa ametukamilisha, yani Kristo. Kristo ndio ukamilifu wetu. Sisi tumekamilika katika yeye. Yeye ndiye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kristo ndio utimilifu wetu. Sisi tulikuwa dhaifu kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu amemtoa Kristo Yesu, amekuwa sadaka, amekuwa sababu ya sisi kutakaswa, amekuwa sababu ya sisi kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kuna saa ya kuonewa na shetani, kuna saa ya kuonewa na ibilisi, kuna saa ya kuonewa na ibilisi, kuna saa ya kuonewa na magonjwa na mambo ya dunia, na kuna saa ya kuwa huru. Saa ya kuwa huru imo katika Kristo Yesu. Kuna saa ya kuachiliwa kabisa, kuna saa ya kukoma ya historia zote za huzuni ndani ya maisha yako. Kuna saa za kutembea katika uhuru, kuna saa za kupiga Sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hiyo saa tayari. Hiyo saa ya kutembea katika starehe, kuimba nyimbo za sifa rohoni tayari. Kumwambia Bwana unastahili rohoni tayari. Kumtazama Kristo katika maisha yetu kwa shangwe na furaha, kumtazama kwa upendo kwa vile alivyojitoa hata kufa. Hiyo saa tayari. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Kristo Yesu hajakitaabikia kwa ajili yetu. Yesu amechukua taabu zetu zote ili tutembee katika amani. Hiyo saa tayari. Kama ulikuwa hujui, shetani asikudanganye. Si sawa kukaa ndani ya Kristo Yesu alafu kuwa mtu wa kukata tamaa, kuwa mtu mwenye uchungu. Kukata tamaa kunakuja kwa sababu gani? Na wakati hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, yeye amekuwa nguvu zetu. Kukata tamaa kunatoka wapi? Nani aliyekuambia kwamba wewe unashindwa? Nani aliyekuambia kwamba leo unashindwa? Na wakati tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watakapoamka adui zetu, watakapoamka makumi elfu upande wa kushoto, makumi elfu mkono wa kulia, watakapoamka makumi elfu mbele, watakapotuangukia wala hawatatugusa, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Yeye amekuwa starehe yetu, amekuwa nguvu zetu, hawawezi kutugusa. Watakapotatana katika njia zetu kama miba iliyotatana, iliyofunga, wakasimama wakinuiza kwamba tusipite, wala hawatatuzuia, kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Sisi tumemweka Bwana mbele yetu daima, na yeye Mungu amekubali kukaa mkono wetu wa kuume, na sisi tumeketi pamoja naye mkono wake wa kuume, hatutaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha uoga. Amen. Acha uoga. Acha uoga. Huwezi kustarehe kama unanena habari za uoga. Huwezi kustarehe. Huwezi kustarehe kama unaamini nguvu za adui zako. Huwezi kustarehe. Na Yesu amejitoa msalabani ili tustarehe. Amekuwa starehe yetu. Sisi pamoja na fedha, kutukirimia uzima, kutukirimia ushindi, kutukirimia afya njema. Afya njema kitu gani? Ikiwa Mungu aliye upande wetu amemtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu. Afya njema na mwanawe ni kipi bora? Amemtoa mwanawe aliye bora sana, atakosaje kutupa sisi afya njema? Tunayo katika yeye. Tunayo. Tunayo. Fedha au dhahabu ni vitu vinavyoharibika. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Yeye aliyetupa mwanawe pekee atakosaje sisi kutupa fedha na mali tukastarehe? Nani atakayetulazimisha sisi tukaibe? Kwa upungufu gani? Kwa kupotelewa gani? Kwa hofu gani? Sisi tuna yote katika yeye, tunayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayo yote katika yeye, maana yeye alijitoa kwa ajili yetu. Kila kitu ni chetu, na sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tabu yako iko wapi? Tabu yako iko wapi? Masumbufu kwako ni nini? Hofu yako ni katika lipi? Ikiwa Bwana ameshakutukusanya katika mahali pake pa juu ili tustarehe, ameshajitoa kwa ajili yetu ili sisi tustarehe. Maswali yako yalikuwa wapi? Maswali yako yalikuwa wapi? Maswali yako yalikuwa nini? Nataka tuombe kwa ajili ya mambo yaliyokuwa mbele yetu. Nataka tumwambie Bwana Yesu kwa dakika chache hizi tuombe ili Bwana atende kitu kwenye maisha yetu. Lakini wewe vita yako iko wapi? Tushirikiane saa hizi, tuungane, tuombe. Tuombe kwa Bwana Yesu. Tumwambie Bwana aliyejitoa kwa ajili yetu kwamba tumemkubali na tunamuungama kwamba yeye ndio uhuru wetu na yeye ndio starehe yetu, na tumemchagua yeye kuwa amani yetu. Na tumwambie kwamba katika 1 2 3, katika mambo 1 2 3 tumeamua kumkabidhi yeye. Tumeamua kujitoa kwake ili katika kila eneo la maisha yetu ashughulike. Na mimi naamini kwamba hakuna isiyowezekana kwa Bwana Yesu.
Usiangalie historia ya jambo ambalo likusumbua. Mtazame Kristo. Mtazame Bwana Yesu. Mtazame Bwana Yesu. Naomba tusimamie watoto hao ili kuwe na utulivu tunapopeleka mambo yetu kwa Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wewe na Bwana Yesu. Wewe na Bwana Yesu. Na yeyote atakayemwendea Mungu katika jambo lolote, kwa jina la Yesu inawezekana. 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 Kuna mambo magumu sana ambayo moyo wako ulikinai. Kuna maswali ambayo ulikuwa hauna majibu. Kuna maisha ambayo ulikuwa hauna majibu nayo. Lakini kwa Kristo Yesu inawezekana. Lakini kwa Bwana Yesu inawezekana. Kwa Bwana Yesu inawezekana. Kwa Bwana Yesu inawezekana. Kama uko tayari kuomba pamoja nami, simama. Simama kwa utaratibu kabisa. Simama kwa utaratibu kabisa, tuombe. Tumepata neema hii ya kuomba. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Saa hii ni wewe na Bwana Yesu. Saa hii ni wewe na Bwana Yesu. Saa hii ni wewe na Bwana Yesu. Ni wewe na Bwana Yesu. Ni wewe na Bwana Yesu. Mungu ameweka ndani yangu roho ya upatanisho. Mungu ameweka ndani yangu huduma ya upatanisho. Kwa yule anayehitaji kupatanishwa na Mungu anaipata. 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 Kupatanishwa na afya njema inawezekana sahi. Kupatanishwa na kazi inawezekana. Kupatanishwa na utakatifu inawezekana. Kupatanishwa na ajira inawezekana. Kupatanishwa na maisha mazuri ya kumpendeza Kristo inawezekana. Kupatanishwa na moyo wa ibada inawezekana. Kupatanishwa na moyo wa hofu kwa Kristo inawezekana. Kupatanishwa na ufahamu mpya katika Kristo Yesu inawezekana. Kupatanishwa na mwanzo mpya wa kumwishia Kristo inawezekana. Kupatanishwa na mema yote ya Mungu yaliyokirimiwa, aliyotukirimia katika Kristo Yesu inawezekana. Wewe unahitaji nini? Na hilo unalohitaji inawezekana kupatanishwa nalo. Maana yote yatokana na Mungu aliyekuwa asili ya uhai wetu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Asante kwa ajili ya maisha yao e Bwana. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo umeitumia kuonesha utukufu wao ndani yetu na katika utukufu wako ndani yetu na katikati yetu e Bwana. Mbele ya kusanyiko hili e Bwana. Ukifunua kinywa chako kutenda, ukidhihirisha nguvu zako e Bwana. Umefunua kinywa chako kunena, ukidhihirisha nguvu zako kutenda kwa ishara na maajabu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kila mmoja mahali hapa. Asante e Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mema ambayo unatukirimia saa hii e Bwana. Asante kwa sababu wewe ndio starehe yetu, na kila aliyeingia katika raha yake amestarehe. Kila aliyeingia katika raha yake, yani wewe uliye mahali patu pa juu pa kumwabudia Mungu aliye hai, amestarehe. Nasi tumekataa taabu kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tumekataa mateso kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tumekataa Na adui zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa mikosi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekataa maisha mabaya, maisha yasiyokupa utukufu we Mungu wetu. Tumekataa maisha manyonge, maisha yasiyokupa utukufu we Mungu wetu. Tumekataa maisha ya kukandamizwa na kuonewa, maana we Bwana umetutenga mbali na kuonewa, umetuthibitisha katika haki yako e Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya uzima wa kila mtu mahali hapa. Asante kwa ajili ya utendaji wako mahali hapa e Bwana. Asante kwa ajili ya kila utakayemuinua, kila unayemuinua katika utumishi mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila unayemuinua katika utumishi wako e Mungu aliye hai, kusimama madhabahuni pako kukuhudumu. Asante, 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 asante kwa ajili ya kila utakayemponya. Asante kwa ajili ya kila unayemponya magonjwa. Asante, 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 asante kwa ajili ya kila unayemfungua kifungo. Karabosaka kanarabasaka. Utukufu wako e Bwana, utukufu wako e Kristo Yesu, utukufu wako e Bwana, utukufu wako Kristo Yesu, utukufu wako Kristo Yesu, maana uko juu ya yote, maana uko juu ya yote, maana uko juu ya yote, maana uko juu ya yote. Karabosaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ingia ndani yetu e Bwana, tembea katikati yetu e Bwana, ingia ndani ya kila mmoja mahali hapa, ingia ndani ya kila mmoja, ingia ndani ya kila mmoja, ingia ndani ya kila mmoja, kuturejeza e Bwana, kuturejeza madhabahuni pako, kuturejeza e Bwana, kutuponya, kutufungua, kutujibia maswali, maana wewe ndio wakili wetu katika kila eneo tulioulizwa na Ibilisi. Wewe ndio advocate wetu. Asante Roho, asante Roho wa Kristo, asante Roho, asante Roho wa Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Tembea Bwana, tembea katikati yetu, tembea kwa kila mmoja, tembea Bwana, tembea, tembea Yesu, tembea mahali hapa, gusa watoto wako, gusa, gusa. Wewe unajua mizigo ya mioyo, wewe unajua huo uhitaji, wewe unajua mizigo ya miili, gusa e Bwana. Asante Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba mimi naamini kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Na mimi naamini kwamba mtu huyo aliye ndani ya Kristo, kwamba mtu huyo aliyefanywa kuwa kiumbe kipya, kwamba mtu huyo aliyeondoshwa katika mambo ya kale, kwamba mtu huyo aliyeondolewa mambo ya kale ndani yake, kwamba mtu huyo aliyefanywa kuwa mpya, ninaamini ya kwamba ni mimi, kwa sababu nimeamua kuamini, kwa sababu nimeamua kuamini, na ninaamini ya kwamba kila aliyeamini ameingia katika raha ya Kristo, na kila aliyeingia katika raha ya Kristo amestarehe, amestarehe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu niko mbele zako kwa damu ya Yesu. Nimechagua kustarehe katika taabu zote, katika hofu zote, katika mambo yote yataabishayo, yanayolemea, nimeamua kustarehe. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu niko mbele zako, e Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa mateso, nakataa mateso, nakataa mateso, Nakataa maumivu, nakataa maumivu, nakataa hasara kwenye kazi zangu, nakataa mikosi, nakataa mikosi, nakataa faraka, nakataa faraka, nakataa kuonewa, nakataa kila neno baya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mambo yote ambayo hayatokani na matunda ya kazi ya msalaba wa Bwana Yesu juu yangu na juu yangu na ndani ya maisha yangu na juu ya uzao wangu na juu ya ndoa yangu na juu ya elimu yangu na juu ya mipango yangu yote, kwa jina la Yesu na yakataa kwa damu ya Yesu, na yakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakataa kila utambulisho usiomtambulisha Kristo kwa jina la Yesu. Nakataa kila utambulisho usiotokana na kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi nimekuchagua Kristo, nimechagua kustarehe, nimechagua kustarehe, nimechagua kustarehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mambo ya huzuni, mambo ya magonjwa, mambo ya maumivu, mambo ya hasara, mambo yote yataabishayo, hamna nafasi ndani yangu, hamna kibali ndani yangu, hamna makao ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, kama unakumbuka ambacho ulisema mwanzo, kwamba unakumbuka unachohitaji, kama unakumbuka unachokataa kwenye maisha yako, kama unakumbuka unachokataa, jifungamanishe na Kristo Yesu. Kama unakumbuka unachokataa, kataa hicho sasa. Kataa hicho kwenye moyo wako. Kataa, kataa, kataa. Kama ulikuwa na maumivu, kama kuna mambo yalikuwa yaendi, sema kwa jina la Yesu Kristo, nakataa hiki, nakataa hiki. Hebu anza kukataa kwanza. Anza kukataa kwanza. Kataa. Orodhesha vitu vyako, kataa kwanza. Zingatia unachokataa. Zingatia unachokataa. Kila unachokataa hakikupati tena kwa jina la Yesu. Kila unachokataa, kataa kwako, kataa kwenye ndoa, kataa kwenye afya yako, kataa kwenye uzao wako, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwenye maisha yako, kataa. Kataa kwa ajili ya maisha yako, kataa kwa ajili ya elimu yako, kataa kwa ajili ya kazi yako, kataa kwa ajili ya kila hali yako, kataa chochote ambacho Roho Mtakatifu atakufunulia kukataa, kataa kwa damu ya Yesu. Maana umechagua kustarehe, maana umechagua kustarehe, maana umechagua kustarehe kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa. Kuwa serious, kuwa serious, kataa. Kataa. Roho Mtakatifu yuko kazini. Ukikataa umekitema iko. Ukikataa kimekuachia. Ukikataa hiyo maisha yamekuachia. Ukikataa hiyo hali imekuachia. Ukikataa haijalishi ilikushika kiwango gani. Ukikataa imekuachia. Chochote unachokataa mbingu zinaorodhesha. Mbingu zinaandika kuanzia sasa. Mbingu zinaandika. Ukikataa kimekuachia. Ukikataa kimekuachia. Fungua kinywa ukatae. Kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa maumivu, kataa mateso, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kila hali mbaya, kataa kwa damu ya Yesu Kristo, kataa hiyo tabia, kataa hiyo tabia, kataa huo ufahamu, kataa huo utambulisho, kataa hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani umekataliwa, ibilisi umekataliwa, mikosi umekataliwa, mizimu umekataliwa, mizimu umekataliwa, nguvu za giza umekataliwa, magonjwa umekataliwa. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, hamna kibali, hamna makao, hamna uhalali ndani ya mtu huyo, hamna uhalali kwa jina la Yesu Kristo. Mahali penu pamefichwa, mahali penu pametupwa, mahali penu pameharibiwa, mahali penu pamevunjwa, mahali penu pameondolewa ndani ya mtu huyo, kwa sababu amewakataa. Maana ilivyohukumiwa ni kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia sasa na waamuru mwachilie mtu huyo. Kataa, vinaondoka. Kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa kwa watoto wako. Kataa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kataa kwa damu ya Yesu. Kataa, vinaondoka. Kataa, kataa hiyo tabia. Kataa, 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 kataa huo msukumo ndani yako. Kataa, kataa Asante Yesu, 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 asante Yesu. Mtu huyu ameshakataa, mtu huyu hana ushirika na nyinyi tena, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Mtu huyu ameshakukataa, mtu huyu ameshakukataa, toka kwa damu ya Yesu, toka.